Are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship.
Prayer as an instrument to bring change.
Maombi kama chombo ya kuleta mabadiliko.
You can write that. Prayer as instrument to bring change.
Maombi kama chombo cha kuleta mabadiliko.
We can use prayer as an instrument to bring change in our family, in our nation,
Tunaweza tumia maombi kama chombo kuleta mabadiliko katika familia, katika taifa,
in our marriage, in every areas of our life.
katika ndoa, kila sehemu ya maisha yetu tunaweza tumia maombi,
We can use prayer, and the prayer can bring a change, which is a permanent change.
na maombi inaweza leta mabadiliko ambaye ni mabadiliko ya kudumu.
In the book of 1 King number 18:25,
Katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 18,
this was a time where the children of God, the children of Israel, they did not know the true God.
ilikuwa ni wakati wana wa Israeli hawakumjua Mungu wa kweli.
They started to worship Baal and Asherah.
Walianza kumwabudu Baal na Ashera.
The altar of Yahweh was broken.
Madhabahu ya yao ilivunjwa, mbingu zilifungwa
So the heavens were shut and there was no blessing at all.
na hakuweko na baraka kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible said, and Elijah said to the prophet of Baal,
Basi Biblia yasema Eliya akamwambia nabii wa Baal,
"Choose one bullock for yourself and thy daughters and dress it for fast, for you are many, and call on the name of your gods, but put no fire under. And they took the bullock which was given to them, they dressed it, and called on the name of Baal from morning even until noon, saying, O Baal, hear us. But there was no voice, nor any who answered. And they leaped up to the altar which was made. And it came to pass at noon, praise the Lord, that Elijah mocked them and said, "Cry loud, for he is God.
inasema hivi,
Either he is talking, or he is pursuing, or he is on the journey, or perhaps he sleep, and he must be waken up." Praise the Lord.
Inasema hivi: Eliya akamwambia nabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndiyo wengi, mkaliite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Mm.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Amen.
Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumuza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti ahamushwe.
28 says, and they cry aloud and cut themselves after the manner with the knife and lashes, till the blood gush out upon them.
28 inasema ya kwamba wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika ikachuruzika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the story of the children of Israel
Hii ni hadithi ya wana wa Israeli wakati Ahab alikuwa anatawala.
at the time of reigning of Ahab. When Ahab was a king, Ahab married Jezebel, and Jezebel, he brought the gods of their father,
Wakati Ahabu mfalme alikuwa ameoa Yezebeli, na Yezebeli akaleta miungu ya baba yake,
the gods which are called Baal and Asherah, and also the prophets were raised up,
miungu ambayo inaitwa Baal na Ashera, na pia manabii waliinuliwa,
and this prophet was the prophet of Baal and Asherah.
na manabii walikuwa ni manabii wa Baal na Ashera.
Now the children of God, they turn away from the true God.
Sasa wana wa Israeli wakageuka kutoka.
And they started to worship the idol.
Kwa Mungu wa kweli, wakaanza kuabudu sanamu.
Because of this thing, the man of God, Elijah, he prayed to the Lord and he said, Lord, let it not rain for 3 years, even no dew on the grass.
Kwa sababu ya mambo haya, mtumishi wa Mungu Eliya aliomba kwa Bwana na akasema, Bwana, isinyeshe kwa miaka 3, hata umande ikosekane kwa nyasi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then the anger, the famine was striking the land,
Basi njaa ikakuja katika nchi
and there was nothing completely.
na hakukuweko na chochote.
The animals started to die because there was no food.
Ng'ombe, wanyama wakaanza kufa kwa sababu hakukuweko na chakula.
But the man of God, the Lord, he preserved him.
Lakini mtumishi wa Mungu, Bwana alimhifadhi
First he started to stay at the brook,
na akaanza kuishi katika kijito,
and he was used to drink from the brook, and the raven used to bring the meat.
na alikuwa anakunywa kutoka kile kijito, na
The raven, kunguru.
kangaroo, kunguru, sorry.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But when it reached a time, see, the Lord, he spoke to him and said, still the famine is striking the land.
Lakini ilifika wakati Bwana akanena naye akasema, njaa bado iko katika nchi, teremka kule Sarefati utapata mjane, ishi pale mpaka wakati.
Go down to Zarephath, you will get a widow. Stay there until the time. Praise the Lord.
Amen.
Now the time came that Elijah may show himself.
Wakati ilifika ili Eliya akajionyeshe,
He appeared to Obadiah.
alionekania Obadia.
Obadiah was a servant in the house of Ahab.
Obadia alikuwa ni mtumishi wa Ahab,
But he knew that Elijah, the Spirit of God could take Elijah and Elijah could disappear.
lakini alijua Eliya, Roho wa Mungu angeweza kuchukua Eliya na angepotea.
So he appeared to him and he cried, Obadiah, and said, Oh my Lord, really Ahab have really seeked for you, and you are no more.
Alimuonekania na akalia kwa Obadia akisema, Mungu wangu, Ahab amekutafuta sana na upatikani.
And then Elijah said, go and tell Ahab, let him gather people that we may meet on Mount Carmel.
Eliya akamwambia, nenda ukamwambia Ahab, wacha kusanya watu ili tukutane mlimani Karmeli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Obadiah feared.
Obadia akaogopa, akasema, Bwana wangu, nikiambia mfalme na Roho wa Mungu akutoe mahali hapa, basi nitawawa.
And he said, my Lord, if I tell a king and the Spirit of God takes you away, I'll be a dead person. But the man of God said, no, tell him, let us meet there.
Lakini mtumishi wa Mungu akasema, amwambie wacha tukakutane pale.
Hallelujah.
Haleluya.
When they met there, then he told the children, the people, the prophet of Baal, and said, look here, you are many, me, I am one.
Walipokutana pale, akamwambia manabii wa Baal, tazama hapa, nyinyi ni wengi, mimi ni mmoja tu.
Now we want to see, for until when will people contemplate of this thing?
Sasa nataka kuona mpaka lini watu wanasumbuka mawazoni kwa haya mambo.
Who is the true God?
Mungu wa kweli ni nani?
If Yahweh is God, we shall worship Yahweh.
Kama Yawe ni Mungu, basi tutamwabudu Yawe.
If Baal is God, we shall worship Baal.
Kama Baal ni Mungu, tutamwabudu Baal.
Let it be known today, because God wanted to put a distinction.
Wache ikajulikane leo, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuweka utofauti.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me, a child of God.
Hebu sikiliza mwana wa Mungu.
And then he said, take one bullock, dress it, put on the altar, but don't put fire.
Alafu akasema, achukua ng'ombe moja, basi ukatengeneze, weka kwa madhabahu na usimweke moto.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor, prayer, use prayer as an instrument to bring change.
Mwambie jirani, maombi, tumia maombi kama chombo ya kuleta mabadiliko.
Touch your neighbor again. Tell neighbor.
Guza jirani tena, jirani,
Louder, neighbor.
guza jirani, tumia maombi kama chombo ya kuleta mabadiliko.
Use prayer as an instrument to bring change. We can use prayer as an instrument.
Tunaweza tumia maombi kama chombo,
And we shall see in the Bible, people who use prayer, the prayer brought a change in the nation, in the villages, in the families, in the cities.
na tutaona katika Biblia wale ambao walitumia maombi, maombi yalileta mabadiliko katika taifa, katika vijiji, katika familia, katika miji.
Because they used prayer, they understood who is their God.
Kwa sababu walitumia maombi, walifahamu nani ndio Mungu wao.
Hallelujah.
Amen.
Then Elijah said, let it be known today, because you are many, you start, and me, I'll also do it.
Eliya akasema, wacha ikajulikane leo, kwa sababu nyinyi ni wengi, wewe anza na mimi nitafanya pia.
But there's something here Elijah was looking.
Kuna kitu hapa Eliya alikuwa anaangalia.
Hallelujah.
Amen.
For him to be heard, there was a specific time of God.
Ili aweze kusikizwa, kulikuwa na wakati wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
It is not all time, but there is a specific time of visitation.
Sio wakati wote, lakini kuna wakati wa kutembelewa, kuna wakati wa kutoa dhabihu
There is a specific time of sacrifice that God wants you to understand.
ambayo Mungu anataka kufahamu.
Whenever you are using prayer to bring a change in your situation.
Unapotumia maombi kuleta mabadiliko katika hali yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So they started to pray.
Basi wakaanza kuomba, wakaanza kumuita Baal, wakamuita Baal, wakamuita Baal, wakamuita Baal.
They started to call Baal. They called Baal. They called Baal. They called Baal. Baal was not here.
Baali hakuwa anasikiza, lakini mtumishi wa Mungu alikuwa pale anawatazama jinsi walivyokuwa naomba, jinsi walivyokuwa naomba, wanarukaruka juu ya madhabahu, wanamuita Baal na Baali hakuweko.
But the man of God was there looking at them. How they are praying. How they are praying. They are falling, they are jumping on the altar. They are calling Baal. But Baal was no more. The man of God started to talk and mock them.
Mtumishi wa Mungu akaanza kuwakejeli, akasema mlie kwa sauti, pengine anazungumza ili Baali akaweze kuwasikia.
And say, cry louder. Maybe Baal is talking, that Baal may hear you. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They continue to cry. And then he said, cry louder.
Wakaendelea kulia, akasema lia kwa sauti, pengine Baali anazungumza.
Maybe Baal is talking. They cry louder.
Wakalia kwa sauti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Maybe Baal is on the journey.
Pengine Baali anasafiri.
They cry louder.
Wakalia kwa sauti, wakasema mwamshe, pengine Baali analala.
I say, awaken him. Maybe Baal is sleeping. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your neighbor again.
Mwambie jirani, tumia maombi kama chombo kuleta mabadiliko katika maisha yako.
Use prayer as an instrument to bring a change in your life. Amen.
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 They cried.
Wakalia,
It reached an extent.
ikafika kiwango wakaanza kujikatakata, wakajikatakata, damu ikaanza kutoka.
They started to cut themselves. They cut themselves. The blood started to come out. The Bible says that the blood gushed out because they are cutting themselves.
Biblia inasema damu ikatiririka kwa sababu walikuwa wanajikata, walikuwa naomba Baali, Baali hakuwa anapatikana.
They are praying Baal. Baal was no more. Hallelujah. Sometimes we pray, and we are praying to gods which are dead gods.
Wakati mwingine tunaomba na tunaomba kwa miungu ambazo zimekufa,
The God that they don't hear.
miungu ambazo ambao hawasikii, wale ambao hawajibu.
The God that they don't answer. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a true God.
Kuna Mungu wa kweli, jina lake ni Yahweh.
His name is Yahweh. Hallelujah.
Haleluya.
And this God that I'm telling you about, He is a miracle worker.
Na huyu Mungu naoambia, yeye ni mtenda miujiza.
This God that I'm telling you about, He's a Lord who is able to change your situation.
Huyu Mungu ambaye anakuambia ni Mungu ambaye anaweza badilisha hali yako, na wakati hali imebadilika,
And whenever the situation has been changed, you will live the life of testimony.
utaishi maisha ya ushuhuda.
I pray in the name of Jesus that 2019, you are going to use prayer as an instrument to bring a change.
Naomba katika jina la Yesu ya kwamba mwaka huu unaenda kutumia maombi kama chombo cha kuleta mabadiliko.
May the change come along your way in Jesus' name.
Wacha mabadiliko yakuje katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When the time of sacrifice reached,
Wakati wa kutoa sadaka ilifika, Eliya akasema sasa mnaweza wachia hapo.
Elijah said, now you can stop. Hallelujah.
Amen.
He understood. He understood that this is the time now.
Alifahamu ya kwamba hii ndio wakati.
There are four things here I want you to understand.
Kuna mambo manne hapo unataka uelewe
Whenever you are using prayer as an instrument,
unapotumia maombi kama chombo.
number one, you must repair the altar.
Ya kwanza, andaa madhabahu.
Tell your neighbor, repair the altar.
Andaa madhabahu.
Tell your neighbor again, repair the altar. Elijah, he repaired the altar.
Eliya aliweza kutengeneza madhabahu.
And when he repaired the altar, the Bible says he took 12 virgin stones
Alipotengeneza madhabahu, Biblia inasema alichukua jiwe mawe 12
according to the house of Israel.
kulingana na nyumba ya Israeli,
And then he raised the altar according to the pattern of God.
na akajenga madhabahu kulingana na mtindo wa Mungu.
And after raising the altar, he did one thing again.
Baada ya kujenga madhabahu, alifanya kitu kimoja, akachinja ng'ombe,
He slaughtered the bull, and then he put a sacrifice on the top of the altar.
akaweka dhabihu juu ya madhabahu.
If you want to use prayer as an instrument, repair the altar.
Ukitaka kutumia maombi kama chombo, kwanza tengeneza madhabahu, madhabahu yaliyovunjika.
The altar which have been broken. There are many things in your life which makes a prayer, the altar, to be broken.
Kuna mambo mengi katika maisha yako ambayo inafanya madhabahu ikavunjika.
Every time we worship a foreign gods, every time we worship foreign gods,
Kila wakati unapomwabudu Bwana, wakati tunaabudu miungu kutoka ugenini,
the altar breaks down.
basi madhabahu yetu inavunjika.
Every time you live in sin,
Wakati unapoishi katika dhambi, Madhabahu inavunjika.
the altar Every time you live in the life which is not worthy,
Kila wakati ambao unaishi maisha ambayo hayastahili,
the altar is broken.
Madhabahu inavunjika.
And you cannot pray.